Gwiji wa kikapu kufariki dunia, huu si mwingine anayefahamika kwa jina la Kobe Bryant. Basi kuna wachezaji maarufu duniani, wacheza soka, waimbaji, wasanii wote na mitandao yote ya kijamii imetuma salamu za rambirambi na kumtakia pole Vanessa, mke huyu wa Kobe Bryant, ambaye Kobe Bryant amefariki katika helikopta na amefariki na mtoto wake mmoja. Basi kupitia mitandao ya kijamii wanasoka maarufu ulimwenguni wameonyesha kuguswa na tukio la ajali lililosababisha kifo cha Kobe Bryant na binti yake na watu wengine, na pia kuandika ujumbe mbalimbali za pole na faraja kwa familia ya Kobe Bryant. Basi Messi yeye amesema, sina maneno, mapenzi yangu yote kwa familia na marafiki wa Kobe. Ilikuwa furaha kukujua na kushiriki nyakati nzuri pamoja na wewe. Ulikuwa genius. Haya alikuwa ni maneno ya gwiji Messi. Baada ya kumwona Messi, Neymar naye akasema, siku ya kusikitisha sana katika michezo kwa sisi mashabiki na haswa kwa marafiki wa familia ya Kobe. Mungu aifariji mioyo ya familia na marafiki. Haya alikuwa ni maneno ya Neymar. Pia Cristiano Ronaldo naye akasema, inasikitisha sana kusikia habari mbaya, kifo cha Kobe na binti yake Gianna. Kobe alikuwa gwiji wa kweli kwa wengi. Haya alikuwa ni maneno ya CR7 ama Cristiano Ronaldo, naye pia akatoa neno kwa gwiji huyu wa maarufu wa basketball Kobe Bryant ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 41, ambapo alizaliwa mwaka 1978 na kufariki 2020 tarehe 26 Januari kwa ajali ya helikopta ambayo ilitoka juu mpaka chini na kulipuka maeneo ya California kule Los Angeles, Marekani. Kama kawaida basi hatuna la ziada, sisi tunaomba usubscribe, pia usahau kushare na kucomment video zetu. Asante, bye.